Bana, tumekutana kabisa katika sehemu ya nne.
Katika sehemu ya nne tupo na reverb na delay. Kwa hiyo tutaenda kuelekezana jinsi ambavyo tunaweza kuweka reverb na delay, lakini pia kuzifanya zikae sawa kwenye vocal, kwa sababu katika uwekaji wa reverb
At least kuna kuwaga na
changamoto kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanashindwa kuseti vizuri delay na nani na reverb kwenye vocal zao. Unajua ukiseti vibaya
reverb na delay,
mix zinakuwaga mbaya, hata kama kwenye EQ ulicheza vizuri na kwenye compressor ulicheza vizuri, lakini ukikosea vitu viwili hivi hapa kwenye delay na reverb, sound yako yote inaharibika. Kwa hiyo nitaenda kuelekeza jinsi gani tunaweza kuweka reverb na nani na delay kwenye vocal yetu. Twende kazi tuone.
Shida nyingi zimenipata,
Sawa, waliofuatilia part 1, part 2 na part hii iliyopita na hii hapa. Kwa hiyo walioangalia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na ya tatu, kwa hiyo moja kwa moja wao wanajua nini tunachokifanya, hatua zote wanazijua, kwa hiyo mwanga wanao. Okay,
Katika group langu la Lady Vocal, ila hapa mimi nita create reverb yangu. Okay, nitaandika reverb group langu nani effects, nitaandika reverb, nitaipa rangi ifanane, nitaifananisha na nani, ifananisha na group langu. Kwa hiyo nikiplay reverb yangu itakuwa hivi.
Shida
Okay.
Shida nyingi zimenipata, e Baba yangu nisaidie.
So mimi nyimbo yangu ni tempo ya 142. Kwa hiyo katika nani nitakuongezea, tutaiongeza nani plug yetu tuweze kuona.
Hapa tuna pre-delay, tuna reverb time. Kwa hiyo vitu vya muhimu ni hivi hapa viwili, pre-delay, reverb time. Kwa hiyo
ukiviseti vizuri hivi hapa, moja kwa moja utapata matokeo mazuri kwenye wimbo wako. Kwa hiyo
kwenye pre-delay
katika tempo yangu hii, kwenye pre-delay katika tempo yangu hii okay.
Katika tempo yangu ya 142 kwenye pre-delay kuna namba mbili ambazo ni rafiki sana. Kwa hiyo naweza nikaweka 50 au nikaweka 80. Ngoja tuweke 50 tuone
ita sound vipi.
Shida nyingi zimenipata, e Baba ya
Okay,
tujaribu 80.
Shida nyingi zimenipata, e Baba yangu nisaidie. Nimezunguka kutafuta msaada wangu Yesu.
Ngoja tuone hii 50.
Shida nyingi zimenipata, e Baba yangu nisaidie. Nimezunguka kutafuta msaada wangu Yesu.
Okay, sawa. Pre-delay zote zimekaa sawa, 50 na 80 zote zimekaa sawa, zote ziko sawa. Kwa hiyo kwenye Time reverb hapa. Kuna 2.5, lakini hata hii hapo 2.4 ilikuwa imekaa sawa. Ya okay. Ngoja tujaribu 3.5 itakaaje? Hii hapa. Ngoja tuisikilize.
Shida nyingi zimenipata, e Baba yangu nisaidie, nimezunguka.
Kama una kwaya ya kati unaweza kuweka 1.2 ikawa hivi.
Shida nyingi zimenipata, e Baba yangu nisaidie, nimezunguka.
Lakini kama una pro choir kwenye reverb time tutaweza kuweka 2.3. Hii hapa ndo pro kabisa, pro setting hii hapa.
Shida nyingi zimenipata, e Baba yangu nisaidie,
Wasikiaje wakati na sound kwenye masikio, wakati vocal inaimba? Yeah, okay. Unaisikiaje hapo? Unaisikiaje? Kuna namna fulani, kuna namna fulani hivi ina sound vizuri kabisa. Sikiliza hapo.
Shida nyingi zimenipata,
Hii ni sound pro. Okay, sawa. Sound pro. Video yetu haitakuwa ndefu sana, kwa hiyo jamani tuvumiliane tu. Tutakuja kwenye EQ. Unajua reverb hii hapa ni reverb moja nzuri sana, ina EQ ndani yake. Kwa hiyo maeneo haya hapa tutakuja kwenye EQ, tutakata katika frequency ya 200, ya itakuwa hivyo. Huku napo tutakata katika frequency ya 700 itakuwa hivyo. Kwa hiyo hapa tumeiweka nani reverb yetu isibane sana vocal, iachie space katikati iweze kupita vizuri bila kuifanya vocal na ikawa ina sound vibaya. Kwa mfano tusikilize hapa.
Shida nyingi zimenipata, e Baba yangu nisaidie, nimezunguka kutafuta msaada wangu Yesu, lakini Baba.
Okay, sawa. Tukiplay na beat yetu.
Shida nyingi zimenipata, e Baba yangu.
Sawa, hatutoiweka reverb nyingi kiasi hicho. Tutakuja katika lead vocal tuiset reverb yetu isound vizuri tu, hatuwezi tukaweka reverb nyingi kiasi hicho. Katika hapa katika kuiset nani reverb yetu kwamba kiwango ambacho inatakiwa tukiweke sisi kwenye nani yetu hapa, kiwango ambacho sisi inatakiwa tukiweke kwenye reverb yetu. Hatutaki reverb iwe nyingi sana, tunataka iwe reverb pro, lakini reverb ambayo haiwezi ikasumbua kabisa, haiwezi ikasumbua vitu, haiwezi kaifanya vocal. Yani unajua kuna unaweza kuweka reverb nyingi alafu ikaharibu vocal. Kuna namna fulani reverb tu anatakiwa iweke wastani tu. Okay, kwa mfano naweza nikatoa point 15 hivi ikawa kiasi hichi hapa tu.
Shida nyingi zimenipata,
Sikiliza hapa ikiwa haina biti.
Shida nyingi zimenipata, e Baba yangu nisaidie, nimezunguka kutafuta msaada wangu Yesu,
Sawa, hatuwezi tukaweka reverb nyingi. Kwa hiyo hii hapa reverb ni pro sound, ni pro mix. Kwa hiyo vocal yako inasikika bila usumbufu, bila kuharibu vitu kwenye masikio. Kwa hiyo utakuwa unasikia sound iko vizuri kabisa. Mimi bana, kulingana na hali ya hewa na vitu vyangu haviko sawa, mara mia nikaishia hapa katika hii hapa sehemu, lakini nakualika tukutane katika sehemu ya 5. Nitaenda kukufundisha jinsi ya kuweka delay. Tukufundisha jinsi ya kuweka delay kabisa na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo sina la ziada mpaka pale.